Mambo, it's Dr. Florence Kanozo na hii ni episode 1 ya series ya stroke. Stroke ni nini? What is stroke? Ulishawahi kusikia neno heart attack? Na maana yake ni kwamba kuna mishipa ya damu ya moyo inakuwa haipeleki damu kwenye moyo, therefore moyo unapata heart attack. Sasa stroke ni brain attack. Maana yake kuna mishipa ya kwenye ubongo inakuwa haipeleki damu kwenye sehemu fulani za ubongo, therefore hizo sehemu ambazo zinakosa damu zinaenda kufa. Zikishakufa, wewe sasa kama mwanadamu unaanza ku lose function. Kwa mfano, let's say huu ndo ubongo, si ndio? Na hii ndo sehemu ya ubongo ambayo ina deal na kutembea upande wa kulia, alafu hii ndo sehemu ya ubongo ambayo imekosa damu. Hii sehemu ikifa, upande wako wa kulia wote unapooza. Hiyo ndo stroke. Sasa inakuwaje kwaje mpaka mishipa ya damu inashindwa kufanya kazi yake? Two things vinatokea. Either mshipa wa damu wa kwenye ubongo unakuwa umezibwa, matokeo yake damu ikipita pale, kuna kakitu kameziba pale, kwa maanake damu ikipita inapita kidogo, inapita kidogo. As a result, only certain places of the brain zinakuwa zinapokea damu, sehemu nyingine zinakuwa hazipokei damu. Sasa zile zinazokuwa hazipokei damu ndio hizo zinaenda kufa na wewe unapooza. Au kuna mshipa wa damu umepasuka mahali, matokeo yake damu ikitoka kwenye moyo ikifika pale, nyingine inamwagika nje kwa sababu mshipa umepasuka, nyingine inaenda mpaka kwenye ubongo. Matokeo yake sehemu nyingine ya ubongo inapata damu, sehemu nyingine ya ubongo inakosa damu. Ile sehemu inayokosa hiyo ndiyo inayopata stroke. Matokeo yake unapooza, una paralyze. Wajameni, hiyo ndivyo stroke inavyotokea. Sasa huwezi amini, stroke ni kama mtoto, nikiwa namaanisha hivi, popote duniani ukitembea ukaona katoto ka mwanadamu, I want you to understand kwamba yule mtoto hajatokea tu hapo, kwamba at some point kuna mwanaume na mwanamke walikutana wakadinyana, mwanamke akabeba mimba akazaa mtoto. Ndio maana wewe umekiona kile kichanga, kile kitoto umekiona pale, hakijaanguka tu kutoka mbinguni. Kuna process ilitokea. Same with stroke. Stroke haitokei tu. Mm-mm. Stroke inatokea katika mazingira makubwa manne. Ya kwanza ni pressure. My friend, kama una shinikizo la damu upo kwenye risk ya kupata stroke. Mazingira ya pili ni magonjwa ya moyo. Moyo umetanuka, una sijui pacemaker, una magonjwa yoyote ya moyo, uko kwenye hatari ya kupata stroke. Kitu cha tatu ni ajali, traumatic injury. Umepata ajali ya gari, umepata ajali ukiwa kazini, maybe ulikuwa una operate mashine and matokeo yake either kichwa kikaumia ama uti wa mgongo ukaumia, then uko kwenye risk ya kupata stroke. Na ya nne ni complication ya operation za ubongo na operation za uti wa mgongo. So pia hatukuombei kwamba ukifanya hizi operation upate stroke, lakini upo kwenye risk ya kupata hii complication. Kwa hiyo stroke inatokea kwenye mazingira hayo manne. Ukitoa ajali, which is very rare, na ukitoa operation, which is also very rare. Yani naposema very rare simaanishi kwamba eti watu wanaofanyia operation za kichwa ni wachache, hapana. Namaanisha compared to watu wanaopata pressure, watu wanaofanyia operation za kichwa ni wachache. Kwa hiyo umeona hizi two factors, pressure na magonjwa ya moyo. These are the two main reasons kwa nini wanadamu wanapata stroke. And wewe you are not special. Hizi sababu mbili ndizo hizo hizo zitakazokusababishia wewe kupata stroke if you don't change your life. Here is what I mean. Pressure ni ugonjwa wa maisha bwete.
Maana yake hakuna mdudu anayekung'ata wewe ukapata pressure. Maana yake kama mimi nina pressure, huwezi eti hata siku moja eti ukaja ukanishika mkono eti ukapata pressure kwa sababu pressure yangu ukaipata wewe. Pressure unaipata kwa sababu ya maisha unayochagua kuishi. Correct. Vyakula unavyokula, mazoezi unayokataa kufanya, movie unazoangalia, documentary unazoangalia, kazi unazofanya mpaka saa 9, saa 10 usiku. Haya maisha unayochagua kuishi ndiyo yatakayokupa pressure. Na kwenye upande wa ugonjwa wa moyo, unless ulizaliwa, kuna watu ambao kweli wamezaliwa mioyo yao ikiwa haifunction vizuri. That's okay. Mimi siko hapa kukunyoshea kidole. Lakini wewe ambaye umekuja kupata magonjwa ya moyo, especially magonjwa yafuatayo: umewekewa pacemaker, moyo umetanuka, tumekuja kuneti moyo umepanuka, kuna mahali moyo umepanuka, umewekewa stent. Hivi vitu vitatu hivi, kama wewe ni mmoja unanisikiliza na you've gone through these three things, badilisha maisha mazee. It's not worth it. Hiyo bia is not worth it. Wewe kuamka saa 9 usiku kupanga foleni pale JKCI, huo wali unaotamani kuula so bad, it's not worth it. It's not worth it. Watoto wanaacha biashara zao, wanafunga biashara, wanauza mali ili wapate pesa ya kukupeleka wewe India ukafanyia operation ya moyo. Why? Kwa sababu yani wewe na mchele, mchele na wewe. Kwa hiyo unaona navyosema kwamba you are not special. Eh? Hata mimi I know kwamba I'm not special. Mimi ni Mtanzania kama wewe na wewe ni Mtanzania kama mimi, na most likely maisha yetu hayatofautiani sana. So unless tufanye conscious decision, yani unafanya maamuzi tambuzi, yani unafanya maamuzi ukiwa unajitambua kabisa kwamba mimi sasa hivi naamua sitogusa pombe kwa kipindi cha miezi 9 kwa sababu nataka nisafishe mwili wangu. If you decide kuishi hivyo, then ninakuhakikishia stroke haitakuwa ya kwako, pressure haitakuwa ya kwako, magonjwa ya moyo hayatakuwa ya kwako. Sasa tuache story, mimi nataka nikuelezee kisayansi kabisa inakuwaje pressure inasababisha stroke. Kwenye movie especially zile za action, unakuta eti mtu anapigana sawa, afu mtu kuna mahali anapigwa risasi, akipigwa risasi damu inatoka fyu, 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 inatoka kama bomba hivi, bomba kubwa limepasuka, si ndio? Inatoka kwa kasi fyu, fyu. Alafu kuna movie hiyo hiyo utaona mtu mwingine kapigwa risasi sehemu nyingine ya mwili, alafu damu imetoka kama inachuruzika hivi, kama inamwagika, haitoki ile pa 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 kwa kasi, si ndio? Why? Ziko sehemu au niseme zipo sehemu za mwili ama kuna mishipa fulani ya damu ambayo ina carry damu kwa pressure kubwa, na kuna mishipa fulani ya damu ambayo ina carry them kwa pressure ndogo. Kwa mfano mishipa ya hapa mkononi, hapa kwenye kiganja. Ndio maana hata Warumi walikuwa, unajua Warumi ndio walomsulubu Yesu msalabani. Walikuwa wana adhabu ile adhabu ile ya crucifixion, ya kufa msalabani. Walikuwa wanakutoboa hapa kwa sababu wanajua hauwezi kupuncture any major vessel. Kwa hiyo tukikutoboa hapa damu haitoki fyu, fyu, fyu. Damu itamiminika kidogo kidogo na utakufa taratibu, kwa sababu hilo ndio lilikuwa lengo lao, kwamba wewe uteseke. Ndio, it was a torturing kind of death. Sawa eh? Hilo ndio lilikuwa lengo lao. Kwa hiyo kuna sehemu kama hiyo, and then kuna maeneo kama ya shingo, kuna maeneo fulani ya kifua, kuna maeneo fulani ya paja ambayo ukipata, yani pakipuncture tu hapo damu ni fyu fyu fyu, kwa sababu pressure ni kubwa. Sasa imagine huo ndo mwili wa kawaida wa mwanadamu. Sasa wewe una pressure, yaani ukiachana na hiyo niliyoelezea kwamba hicho nilichokielezea mwanzoni, that's the normal process ya mwili wa mwanadamu.
Sasa wewe ndugu yangu una pressure, una ugonjwa wa pressure, manake moyo wako una pump damu izunguke mwilini kwa pressure kubwa, si ndio? Sasa moyo una pump, una pump, una pump, matokeo yake pressure inapozidi kuwa kubwa, damu inaanza kuflow kwa kasi, si ndio? Sasa wewe una pressure kwa sababu mishipa yako ya damu ndani kule kwenye mishipa ya damu kumejaa mafuta, cholesterol. Kwa hiyo pressure inavyopita, sorry, maji, eti maji, damu inavyopita kwa kasi, baadaye inaenda inang'oa kile kimafuta kidogo, pop, kinaingia kwenye stream ya, kinaanza kuflow kwenye damu. Baadaye kinaenda kinaenda, we kinakamata njia ya kupanda huku juu kwenye ubongo. Shida ni moja, mishipa ya huku chini ni mikubwa kwa sababu ndiyo inayotoka kwenye moyo, lakini kadri unavyosogea mbali na moyo, mishipa inaanza kupunguza saizi. Ni kama barabara, kama unapotoka barabara kubwa za lami ukiingia barabara za mtaani za vichochoroni, si unaona saizi inakuwaga ni ndogo. Same na mwili wa mwanadamu, mishipa ya damu iliyokuwepo karibu na moyo ni mikubwa, lakini the more you go away from the heart, mishipa ya damu inapungua size. Sheshe inakuja hivi, kile kipande cha kimafuta kile kicho kimeenda kimepanda kwenye ubongo, kimefika mahali kimenasa no. Ndo pale niliposema kwamba stroke inatokea kwa sababu mishipa ya damu ya kwenye ubongo inakuwa imezibwa na kitu. Kitu gani? Mafuta. Kwa matokeo yake sasa, damu ikipita hapa, we simu yako bado una pump kwa pressure, una pump kwa pressure, damu inaanza kwenda kidogo kidogo. Kwa sehemu nyingine zinapata, sehemu nyingine zinakosa. Sehemu zilizokosa hizo, my friend, ndizo zinazoenda kupoozesha, sorry, ndizo zinazoenda kupoozesha mwili. Another thing ni kwamba mishipa ya damu inapasuka. Concept ni ile ile, pressure ni kubwa, moyo una pump kwa nguvu, pressure inakuwa ni kubwa ndani ya mwili, damu inazunguka kwa pressure kubwa sana. Again, mishipa karibu na moyo ni mikubwa, so hata pressure ikiwa kubwa, no problem, ile mishipa inaweza kuhimili. Mishipa ya huku juu kwenye ubongo ni membamba. Sasa maskini kamshipa kamekaa hivi, damu inakuja fwa, kanachanika, damu inaanza kumwagika, haifiki kwenye ubongo. Pale sehemu ambako panakosa damu, hapo ndiko panapopooza. That, my dear friends, is the reason why unapata stroke, is the reason why stroke inatokea. Naomba nikukumbushe kwenye hii episode 1, kama utaondoka na kitu chochote, ondoka na the fact kwamba you, my friend, are not special, na kwamba stroke ikikukuta itakukuta kama una pressure, na stroke itakukuta kama una magonjwa ya moyo, unless ubadilishe mwenendo wa maisha. With that being said, nawapenda sana. Tukutane kwenye episode ya pili. Kule tuta dive even more into stroke. Kwa nini stroke inachelewa kupona? Kwa nini stroke sio kama malaria? Yaani swali linakuja hivi, mwili wako huo huo, kwa nini mwili wako uumwe malaria upone ndani ya siku 4 siku 5, lakini mwili huo huo uumwe stroke uchukue miaka 7 kupona, miaka 5 kupona, miezi 2 kupona? Kwa nini mwili unachagua? What's going on? We will discuss that kwenye episode ya pili. Usikose. Until then, mwah, nakupenda sana. I will see you next Friday on the second episode. All right, bye.